Katika taarifa za kutia moyo kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru hapa jijini Nairobi ni kwamba licha ya mazingira magumu yanayowasibu wanafunzi, shule ya kijamii ya Bridge mtaani Mukuru imeandikisha matokeo bora zaidi kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2021. Matokeo haya yakisherekewa na mbwembwe na vigelegele na wazazi na wanafunzi kama vile Emily Chebet anavyotuarifu.
Kwa miaka 8, Joyce Kemunto ametembelea barabara hii kila siku ya wiki ili kukata kiu ya masomo. Licha ya changamoto katika kitongoji hiki cha Mukuru kwa Njenga, msichana huyu alipata alama 401 kwenye KCPE.
I didn't expect to get these marks because the last paper was tough for me, but I tried my best and I beat the odds.
Kwa mwenzake Florence Kwamboka, hali ni hiyo hiyo. Akiwa amevalia magwata, Florence anasema haijakuwa rahisi kwake, ila alijikaza na kupata alama 401.
Nothing comes easily, no pain, no gain. So it has been really tough. We live in slums, environmental challenges, obviously there are sickness. It has been really a great journey.
Licha ya masaibu wanaopitia wasichana hao, ndoto zao zingali hai.
I would like to join Alliance Girls. I would want to become a neurosurgeon because I'm interested in health concerning the nervous system, especially because you can't replace the nerves once they're destroyed.
I want to join Alliance Girls and I would like to pursue my career as an architect. There is poor housing in slums, so even studying sometimes is hard when it's rain. So.
We had 20 people sitting for the exams, and I'm very happy that we really did well. Our last people had 275, which is a very good marks for the pupils, regardless of the challenges.
Wakazi wa hapa wanasema kupata shule ya serikali karibu nao ni changamoto, na ingawaje hii ya kijamii ya Bridge iko karibu nao, ni watoto hadi 500 pekee wanaoweza kupata nafasi katika shule hii. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.